Ndugu zangu, mimi niwahakikishie tu kwamba nitakachosema ni kweli na mnisikilize kwa sababu ni kwa ustawi wa maisha yenu. Nawaambia ukweli ni kwamba CCM haina mpango wowote kuwasaidia, ila ina mpango yote kuwanyonya. Haina mpango wowote kuwafanya muende mbele, ila ina mipango yote kuwafanya mrudi nyuma. Haina mpango wowote CCM kuwafanya muwe na furaha, ila ina mpango kuwafanya muwe na huzuni. Haina mpango wowote kuwafanya kuwa matajiri, ila ina mipango yote kuwafanya kuwa mafukara. CCM na Chadema ni vyama viwili ambavyo tunaweza kuviangalia kwa jicho la kukamata nchi yetu, kushika dola na kutupa matumaini mengine mapya. Kwa kuwa CCM imekwama, chama pekee ambao ni tumaini la Watanzania ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na nawaambia hivi kwa sababu chama hiki naamini kwenye haki, kwenye uhuru, kwenye demokrasia na maendeleo ya watu. Sasa CCM na Chadema ni kama aina ya mifugo wawili wanaofugwa ndege. Na ifananisha CCM na bata na vifaranga wake. Alafu Chadema ni kama kuku. Nisikilize. Bata akiwa na vifaranga vyake, wakati wa amani, wakati wa chakula, wakati hamna dhoruba, bata anakuwa na wanaye. Ikitokea dhoruba, ikatokea fujo, akaja mwewe, bata hana mpango wowote kusaidia wanaye. Anawaambia kila mtu ajipiganie. Yeye mwenyewe bata anakula mbio kwanza. Alafu wewe kifaranga usipokimbia wewe chakula cha mwewe. Na bahati mbaya sasa huwezi amini, bata yeye yuko mbele, vifaranga mko salama kweli, uko nyuma kweli, hajali. Mmeliwa mjaliwa, hajali. Mmepungua mjapungua, hajali. Yeye yuko mbele bata. Nyie mtafuata, hajui usalama wenu. Hiyo ndiyo CCM. Chadema ni kama kuku. Kwanza akipata kitu kazuri kuku hali anapeleka vifaranga wake. Wale kwanza hawa sawa, hawa ni wadogo, mimi nishakuwa mkubwa, nimeshashiba kidogo. Ndio Chadema hiyo. Na anapotembea kuku vifaranga viko mbele, anaangalia usalama wake umekaaje. Akitokea mwewe, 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 huyu kuku anamlukia mara moja mwewe, anapambana naye. Hao ndio akina Lissu, hao ndio akina Mbowe, wanatupigania sana. Mimi niwaambie, bila watu hawa CCM walikuwa wanakula bila kutafuna. Sasa hivi wanakula angalau kwa mahesabu kidogo hivi, lakini bila Chadema nawahakikishia hawa jamaa wangewanyonga. Walikuwa bila kutafuna. Sasa kwa mfano huo wa bata, nikuonyeshe tu kwamba tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2024, dada mmoja kule Uvinza kwenye zahanati moja ya Basanza alipambana kutoka nyumbani kwa usafiri wa tabu, barabara hazieleweki, ndo anajifungua mara ya kwanza, akafika mpaka zahanati ya Basanza. Amefika pale hakuna muuguzi, hakuna kitanda. Dada anajifungua kwa mara ya kwanza, kama sio Mungu saidia nini? Dada amekaa chini ya sakafu akiwa hospitali ya serikali, akiwa amekaa pale. Dada ndio mara ya kwanza, hakuna daktari, hakuna nesi. Dada akajifungua peke yake.
Ndio kwa mara ya kwanza amejifungua, atajua afanye nini. Yuko ndani ya zahanati, amekaa zaidi ya risali zima bila huduma yoyote. Mtoto bado ana kitovu chake kale anahangaika hapo chini, hakuna msaada wowote. Tuna serikali kweli hapo? Tuna mawaziri kweli hapo? Wanapeleka wapi pesa zetu? Kama hamwezi kujali uzazi, hamwezi kujali mama wenye ujauzito kujifungua kwao na watoto, mnataka kujali nini? Mtu ajifungue zaidi ya risali zima, tena kwa nguvu zake mwenyewe. Ingetokea complication ya operation, si tungemwita marehemu huyu? Halafu mwite mchungaji, askofu kama mimi, uniambie tije mazishi, halafu niseme Bwana alitoa na Bwana ametoa. We! Wanaofariki wengi sana kwa mazingira haya. Kama angekufa mimi ningesema Bwana alitoa, lakini CCM imetoa na jina lake lilaaniwe. Hajafariki kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, wakosa huduma, hakuna huduma yoyote, na yumo ndani ya hospitali. Je, walio majumbani? Na ni wangapi ambao hawajapigwa hata picha? Halafu waziri Mchengerwa yupo, Ummy Mwalimu yupo. Mimi niwatake, kama kweli serikali hii ni wasikivu na wanaweza kuwajibika, Mchengerwa ajiuzulu kwa tukio hili moja, aachie nafasi yake. Ndiye anayesimamia mambo ya zahanati, iko chini ya TAMISEMI. Huyu waziri hastahili kuwa ndani ya ofisi zetu hata kidogo. Kwa tukio moja tu la mwanadamu mmoja kujifungua akiwa peke yake, ndio kwa mara ya kwanza, na hakuna huduma yoyote, halafu unasema mimi ni waziri. Waziri wa nini? Namtaka Mchengerwa ajiuzulu, na Ummy Mwalimu anayesimamia wizara ya afya naye ajiuzulu, achie nafasi, vinginevyo tutawaita hawa ndio ukoo wa bata. Ikitokea hatari hawajali, ila kwenye michango na mgambo, si hivyo? Kwenye kodi wako makini, lakini kwenye huduma zetu kwenye afya hawapo. Jambo hili lisinyamaziwe. Kama limetokea Kigoma, laweza kutokea pia hapa Ikungi au hapa jimbo la Singida Mashariki. Ndugu zangu, haya mambo haya si kunyamazia. Nataka niwe kukuambia hivi, mkitaka salama yenu, kubalini kuwa watoto wa kuku. Na kuku nimeambia ni Chadema. Inajali, ikitokea hatari yeye akimbii, anakupigania. Akipata ka chakula mnakuwa nao pamoja. Hii itakuwa salama kwenu. Michango itafutika, ushuru utaondoka, kuonewa kutaondoka. Mungu awabariki sana. Asante kusikiliza.